Na hii leo katika mkoa wa Arusha wanawake wamekusanyika hapa katika viwanja vya Ngarenaro mkoani Arusha wakiwa wanafurahi na kusherehekea siku yao maalum kabisa.
Asante sana kwa hapa. Asante, tunashukuru kwa shukrani. Wakati tunaserebuka na mgeni rasmi hapa, DJ naomba ujipange, tutapata burudani kidogo wakati tunapata picha za pamoja na mheshimiwa mgeni wetu rasmi.
Tunajua kwamba hii ilitengwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuweka pembeni zile tamaduni kandamizi ambazo zimekuwa zikimuumiza mwanamke.
Na baada ya hapo, naomba nitoe tangazo.
Sasa hii leo utakwenda kusikia kauli mbalimbali ambazo ameweza kuzizungumza mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio hili maalum kabisa hii leo.
Mbio zetu za wanawake zitafanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2024. Karibuni kujiandikisha kupitia namba za simu 0718 910 090, ofisi ya mkuu wetu wa mkoa.
Ameweza kubainisha mengi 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 mengi, tutakwenda kumtizama. Hii ni siku ya wanawake na enjoy na furahi. Karibu tuwe pamoja.
Wanawake tuna mbio,
Mimi naitwa Anita Charles Mavika, natokea idara ya elimu Meru, ni mwalimu.
tuje kama makundi matatu tu, na wengine wakina mama tunahitaji kupata picha za pamoja na mheshimiwa mgeni wetu rasmi, dada yangu, ndugu yetu Emmanuel Kaganda.
Siku ya leo nilivyoiona, kwa sababu mara nyingi huwa taarifa zinakuja afu hatufikishiwi. Kwa hiyo mimi ni mara yangu ya kwanza tangia nimefika Arusha, mara yangu ya kwanza kuhudhuria.
Nyote tutasogea kwenye banda letu huko.
Mimi nimeiona imependeza, iko vizuri, tunajifunza kitu, ila siwezi kukompea kwa sababu sijawahi kuhudhuria nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema ile ilikuweje, hii ikoje, hapana. Lakini kwa vile tu ilivyoandaliwa iko vizuri, akina mama wameonyesha shughuli zao mbalimbali ambazo wana za uzalishaji mali, inapendeza, inaonyesha jinsi gani kina mama walivyoamka.
Tunaangalia maendeleo ya mwanamke kwa ujumla. Tukijaribu kuangalia kwenye masuala ya sayansi na teknolojia matehama, mwanamke unamuona akiwa kwenye nafasi gani?
Kwa kweli mwanamke yuko kwenye nafasi ya juu, anajitambua kweli, anajitambua. Ukiangalia nyumba nyingi mama, yani mama ukizubaa kila kitu kinalala, lakini mama ukiwa mstari wa mbele nyumba itakwenda.
Tujue kama wengine tayari, basi tunawapita na wengine wanaendelea kupata picha.
Utamchangamsha baba, mtafanya hiki na kile, watoto wataenda shule, utakimbia huku na huku, mambo yanaenda hivyo.
Wow.
Kwa majina naitwa Lilian Samuel Mshana, niko idara ya elimu, nafundisha shule ya msingi Tuvaila, ndiyo ambayo iko Majachai.
Juvaila. Okay. Leo maadhimisho ya siku ya mwanamke, kwako wewe unatambuaje?
Yaani kwa kweli maadhimisho haya yamenifurahisha sana. Ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria, sijawahi kupata fursa ya kuhudhuria, maana tulikuwa sijapata nafasi ya kuruhusiwa kuja, lakini kwa mara ya kwanza kuja nimejifunza mambo mengi. Nimeona mambo mengi ambayo wanawake wenzangu wanayafanya ya ujasiriamali, nami nimejifunza mambo mengi, yaani amenifurahisha mno. Kuna shughuli nyingi za ujasiriamali ambazo wanawake wanazifanya za kuwainulia kipato na kuwainulia uchumi wao. Kwa hiyo kwa ujumla mi mwenyewe nimefurahia kupata fursa hii.
Wanawake wamekuwa wakiyafanya hasa kupitia zile kazi zao mbalimbali ambazo wakizifanya za kisanaa. Bado tunaendelea kuzungumza na mwanamke, tuendelee kuwa pamoja.
Mimi naitwa Anastasia Maho, ni afisa ushirika halmashauri ya Meru chini ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Leo ni siku nzuri sana kwetu kama wanawake, lakini nikiwa kama mwanamke nina furaha sana kwa kuwa namshukuru Mungu kunifanya mimi kuwa mwanamke. Ninachopenda kuwahusia wanawake wenzangu, tuendelee kupambana kama wanawake, lakini pia tusiwaache waume zetu nyuma au wanaume nyuma. Tukae nao kwa kuwa wao pia wanatusaidia katika maisha na katika mwendelezo wa kuendeleza gurudumu la maisha katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, mwanamke tunamwangazia kwenye nyanja mbalimbali. Tuzungumzie nyanja ya sayansi na teknolojia matehama. Mwanamke ndani ya miaka mitatu minne mbeleni unamuona akiwa wapi?
Mwanamke atakuwa kwenye hali ya juu sana kwa kuwa pia tunamshukuru Mama Samia ameweza kutuwezesha sisi wanawake, tumeweza kuonekana na kujulikana kuwa tunaweza. Kwa hiyo kwa nyanja ya kisayansi na teknolojia naona ni jambo jema sana. Mwanamke ameweza kuvumbua mambo mengi, kuanzisha biashara mbalimbali, kuweza kufanya mambo mengi yeye kama yeye binafsi. Kwa hiyo mwanamke kwa upande wa mambo ya teknolojia kwa kweli anaweza. Kwa miaka mitatu mbeleni ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi na kuwa kwenye hali ambayo kila mtu atashangazwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lumen TV, mwanamke ngangari.
I'm a superwoman. I'm a superwoman.
Mwalimu Grace Mdemu, natokea wilaya ya Longido. Mimi ni mwenyekiti wa kitengo cha wanawake CWT wilaya. Siku ya wanawake nimeifurahia, lakini pia nimeona mabadiliko makubwa kwa wanawake wengi kwa sababu wamekuwa na mwitikio mkubwa na kuonyesha kazi zao mbalimbali ambazo ni za ujasiriamali. Hii inatutia moyo wanawake kwamba tunaweza bila kuwezeshwa. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Rufina John Kohe, natokea Longido Sekondari.
Wow, Longido Sekondari mpaka Arusha. Kitu gani kimekufanya leo ufike katika viwanja hivi?
Nimefika kuungana na wanawake wenzangu wa mkoa wa Arusha kuadhimisha siku hii adhimu ya siku ya wanawake duniani.
Jambo gani hasa ambalo limekugusa baada ya kufika eneo hili?
Kwa kweli kilichonigusa nimeona wanawake wenzangu wajasiriamali. Kwa kweli wamenigusa, nimeona vitu vizuri, wanawake wanafanya vitu vizuri, wanatengeneza vitu vizuri na wanajituma. Kilichonifurahisha wanajituma.
Unamwona mwanamke akiwa kwenye nafasi gani ndani ya miaka 5, 10 ijayo?
Mi namuona mwanamke katika nafasi nyingine kabisa. Naona wanawake wengi watakuwa katika position za juu ukilinganisha na sasa hivi maendeleo ya teknolojia yanavyoenda. Wanawake hatupo nyuma sana, kwa sababu pia tunatumia teknolojia, tunatumia tuseme tehama kwa ujumla katika uzalishaji, kutangaza bidhaa, kutangaza vitu mbalimbali ambavyo mwanamke anaviperform katika jamii.
I'm a superwoman.
Kwa jina naitwa Hilda Gaspar Mari. Mimi ni mwendesha program wa taasisi ya Impact Foundation. Kama ambavyo bango letu mnaliona hapa, sisi hapa ni wadau wa maendeleo katika jamii kama taasisi ambayo sio ya kiserikali, na katika nyanja yetu ambayo tunafanya kazi ni masuala ya kumwezesha mwanamke kiuchumi, lakini pia katika kuweza kutoa elimu kuhusu masuala ya kisheria na haki katika jamii, lakini bila kusahau kuhimiza nafasi za maamuzi especially sana sana kwa wanawake. Kwa hiyo kama siku hii ya wanawake ya leo, maadhimisho ya leo ya mkoa wa Arusha, sisi tukiwa mojawapo ya wadau, tumefurahi kwanza mwitikio wa wanawake kuja kwa pamoja kueleza mambo yao na kushirikiana, lakini pia kama ambavyo tumesikia kutoka kwa mgeni rasmi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunazidi kuhimiza wanawake wawe na hamasa ya kuingia katika nafasi za kufanya maamuzi, lakini bila kusahau katika swala la malezi. Kama ambavyo tunaona sasa hivi kuna changamoto sana katika malezi. Na tunajua kwamba hata katika sheria ya mtoto inamtaka kwamba mzazi awajibike katika malezi ya mtoto. Kwa hiyo tunahimiza pia wanawake katika harakati zote za kujiinua katika uchumi, katika maamuzi, wasisahau pia nafasi katika familia zao, ili tujenge kizazi cha leo na kesho ambacho ni bora sana, ambacho kinajielewa, ambacho kinaweza kuwa na manufaa katika jamii na katika taifa kwa ujumla. Kwa siku ya leo imekuwa ni siku nzuri, tumekutana kwa pamoja, watu ni wengi kutoka maeneo mbalimbali, taasisi za serikali, wafanyabiashara. Imekuwa ni siku nzuri, hata mimi pia nimepata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika jamii yangu, lakini pia kukutana na wanawake wengine ambao pia wanafanya vitu vikubwa katika jamii. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi ya siku ya leo.
Naitwa Madam Margaret Mjale, natokea shule ya sekondari ya Nyoito iliyopo halmashauri ya Arusha. Nimefika hapa kwenye sherehe ya wanawake kuleta watoto wangu wa kike ambao wanadhaminiwa na Convoy of Hope kwenye klabu inaitwa Girls Empowerment. Siku ya mwanamke duniani inamfanya tumuone mwanamke akiwa kwenye hatua ya mbali sana, ile tunaosema kwamba haki sawa na mwanaume tunamkaribia, kwa sababu sasa hivi tuna wanawake kama tunavyoona, tuna mwanamke rais Mama Samia, lakini tuna mainjinia wanawake, tuna madaktari wanawake, tuna walimu wanawake. Kwa hiyo hata tukiwa mashuleni Tunajitahidi kuelimisha watoto wetu wa kike kwamba inawezekana. Mtoto wa kike anaweza akawa injinia, mtoto wa kike anaweza akawa mwalimu, mtoto wa kike anaweza akajiajiri mwenyewe, akafanya biashara ndogo ndogo ambazo zitamuingizia kipato. Lakini pia kupitia shirika la Convoy of Hope linamwezesha mtoto wa kike hasa akimaliza form 4, akiwa form 4 anatakiwa anakaribia kumaliza, huwa anapewa elimu ya ujasiriamali ili binti huyu aweze kujikwamua kiuchumi, aweze kutengeneza sabuni, aweze kuwa mpishi kama kupika sambusa, kupika pilau na vitu vingi sana. Kwa hiyo mtoto wa kike hata akiwa shuleni anajua kabisa kwamba yeye anaweza. Kwa hiyo tunamtengeneza mwanamke wa baadaye ambaye anajielewa sana. Asante.
Kwa majina naitwa Upendo Lobaya, ninatokea shirika la Convoy of Hope. Nafanya kama mwezeshaji wa akina mama, nasimamia mradi wa akina mama. Na furahi sana kushiriki maadhimisho ya wanawake leo tarehe 8, na ni furaha yangu kuona kwamba kuna mwamko mkubwa sana kwa wanawake kwenye maeneo mbalimbali ya kiuchumi. Wanawake wamekuwa wakiinuka, wakijishughulisha na mambo mbalimbali. Na kulingana na kile ninachokifanya, nimekuwa nikiwatia wanawake moyo sana kuinuka na kufanya bidii sana katika majukumu yao, na ninaiasa serikali iwekeze kwa mwanamke kuweza kuharakisha maendeleo ya taifa lake.
Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini.
Ndivyo ambavyo shamra shamra za siku ya mwanamke katika mkoa wa Arusha jinsi ambavyo zimeweza kufana namna hiyo na zimeweza kuhitimika kwa uzuri kabisa. Mimi ni Beatrice Chalange, nilikuwa nakuletea habari mbalimbali na matukio ambayo yalikuwa yakijiri, lakini pia kuzungumza na watu wawili watatu na wenyewe wakiwa wanasemea kuhusiana na siku hii muhimu sana kwa wanawake. Kwa heri kwa sasa, endelea kutizama Lumen TV kwa mambo mengine mengi yanayoendelea kukujia kutokea hapa.